Na hapa Tanzania mufakiri mkubwa ni nani? Ni Ilunga. Ndio maana Ilunga ana mada zinaitwa fikra ngumu, fikra ngumu. Kuwapoteza vijana kwa kiasi kikubwa. Ilunga amesoma wapi dini? Isiwe ana vyeti basi halakati kakaa kwa shekhe gani? Lakini leo Ilunga anakuja pale Muslim University of Morogoro, Ilunga ni shekhe. Ilunga anapewa stage, anatoa public lecture na wanafunzi, anazungumza topic awareness. Anazungumza nini? Awareness, yani kujitambua. Ile jamii ana na ni mufakiri yule jamaa, sababu amesoma vile vitabu, anasoma sana. Ndio maana akiwataja mashehe wake ni Abu al-A'la al-Maududi, huyu ni katika mufakirun kule bara ya Hindi, ameanzisha jabaha, tutakuja kuyataja. Yule bwana anazungumza masaa mawili awareness. Mimi nilikuwepo namsikiliza. Awareness katika vitu alinukuu, ananukuu, anasema Hitler alisema my people is my power. Alafu akamnukuu bwana mmoja anaitwa Solomon kutoka South Africa. You tell my people that my blood will nourish through the tree of freedom, suna kadha. Anazungumza pale, lakini akifika katika aya anasema ila akhiri, tunawachia masheikh. Hana nukuu ya aya, hana nukuu ya hadith, hana nukuu ya kalamu sahaba, hana nukuu ya kalamu salaf aimma. Hivi Hitler ndio kusema, yani ndio mfano wa kupigiwa katika urujula na ushujaa, eti kwa kusema my people is my power. Takuiandaa ile jamii, takuandaa wale watoto, watu wanafunzi wanakwenda pale kusoma. Na sisi tulipambana sana, tukaambua makafiri, yani sisi tulikufurishwa.